Vikosi vya Israeli vimewaua takribani watu 82 huko Gaza, kwa mujibu wa taarifa za kimatibabu zilizotolewa kwa Al Jazeera, wakiwemo takribani watu 30 katika mji wa Gaza ndani ya saa chache tu tangu Hamas na Israel kutangaza kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Mwandishi wa Al Jazeera Arabic ameripoti kuwa shambulizi moja kwenye nyumba karibu na jengo la Umoja wa Wahandisi katika jiji la Gaza kaskazini mwa ukanda wa Gaza Jumatano usiku limeua watu wasiopungua 18. Jeshi la ulinzi la raia la Palestina pia limesema lilichukua miili ya watu 12 kutoka kitongoji cha Sheikh Radwan huko Gaza City. Katikati ya Gaza, watu watano wameuawa katika shambulizi la ndege zisizo na rubani za Israel zilizolenga mkusanyiko wa watu katika eneo la Karaj katika kambi ya Bureij. Idadi ya waliofariki ambayo ilihesabiwa kuanzia alfajiri imeendelea kuongezeka huku Wapalestina wakirejea kwenye makazi yao ya mahema baada ya kusherehekea kwa ufupi habari za makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalifikiwa kati ya Israeli na Hamas Jumatano usiku. Mwandishi wa Al Jazeera Hani Mahmud akiripoti kutoka Deir el Balah katikati mwa Gaza amesema kuwa kwa muda wa saa kadhaa watu waliligeuza eneo hilo lote kuwa jukwaa la sherehe, jambo ambalo halikuzoeleka kuonekana hapo awali, kwani eneo hilo lilikuwa jukwaa la mazishi ya waathiriwa wa vita na eneo lililojaa uchungu na huzuni. Hata hivyo, usitishwaji wa mapigano hautaanza hadi siku ya Jumapili, na watu wa Gaza wanahofia hali mbaya zaidi kuja kabla ya mashambulizi ya Israeli kusitishwa. Watu wa Gaza wameendelea kuwa na hofu ya kuongezeka kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na mizinga mikubwa, na hilo ndilo lililosababisha watu kukatisha sherehe hizo baada ya saa 2. Huko Gaza City, mashambulizi makali ya Israel yamezima kabisa furaha waliokuwa nayo watu baada ya tangazo la awali la usitishaji mapigano. Wakazi wa huko wanasema kwamba saa chache zilizopita kulikuwa na hali ya furaha na utulivu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo wakati tangazo la kusitisha mapigano lilipotolewa kutoka Doha, na kusema kwamba walakini mara baada tu ya tangazo hilo ndege za kivita za Israeli zilizima furaha hiyo kwa watu baada ya kushambulia hospitali, kambi ya wakimbizi na nyumba za makazi kwa mashambulio ya moja kwa moja. Pande zote mbili za Israeli na Hamas zimekiri hadharani kusitishwa kwa mapigano na makubaliano ya kubadilishana mateka yamefikiwa, ingawa Israeli imesema baadhi ya maelezo ya mwisho bado yanastahili kutolewa haraka kabla ya makubaliano hayo kufungwa. Katika taarifa yake, ofisi ya waziri mkuu wa Israel imesema kuwa Benjamin Netanyahu amezungumza na timu ya mazungumzo ya Israeli mjini Doha alfajiri ya leo Alhamis, ambayo imemwarifu kuhusu kutoelewana na Hamas kuhusiana na mpango wa kubadilishana wafungwa wa Kipalestina na mateka wa Israel katika awamu ya kwanza. Kufikia Januari mosi 2025, kuna angalau wafungwa 10,221 wa Kipalestina katika jela za Israel, ukiondoa idadi isiyojulikana ya Wapalestina waliochukuliwa kutoka Gaza na kuzuiliwa na jeshi, akiwamo Dr. Hussam Abu Safia, mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza, ambayo iliangamizwa na majeshi ya Israel. Azat Al-Rishk, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, awali alisema makubaliano ya kusitisha mapigano yamekidhi masharti yote ya kundi la Wapalestina, ikiwa ni pamoja na kuondoka kikamilifu kwa wanajeshi wa Israeli kutoka Gaza, kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao na kukomesha kabisa vita katika eneo hilo. Hata hivyo, muda kamili wa kudumu kwa usitishaji wa mapigano unaotarajiwa kuanza siku ya Jumapili bado haujajulikana, ingawa mchakato mzima utatekelezwa kwa awamu tatu.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.